Hayo tumekuandalia kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga. Tunaanza ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umekashifu kile ambacho wanasema ni mpango wa serikali wa kuwalenga na kuwaua waandamanaji katika maandamano yanayotarajiwa Jumatano hadi Ijumaa wiki hii. Wakizungumza baada ya mkutano wa wabunge wa Azimio hapa Nairobi, viongozi hao wanadai wabunge wa Kenya Kwanza walipewa maelekezo kutoka ikulu ya Nairobi kusambaratisha maandamano kwa vyovyote vile. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, mahakama ya Milimani imedinda kusitisha maandamano ikisema ni haki ya Wakenya kikatiba.
Siku mbili baada ya mkutano wa wabunge wote wa Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya pia uliandaa mkutano wao Jumatatu, viongozi hao wakikashifu kile wanachodai wabunge wa Kenya Kwanza walipewa maelekezo maalum ya kuwashambulia na kuwaua waandamanaji wakiwemo vinara wa Azimio.
State House has sanctioned the enlisting of militia to attack peaceful demonstrators. For the first time, we are seeing leaders coming out openly to declare war against the people.
Kenya Kwanza members of parliament have resolved to cooperate with the police to ensure that there's no further loss of life and livelihoods. We know what this means. It means confirming protesters with members of that killer squad called Operation Support Unit.
We have information that governors, and some of them Azimio governors, have been instructed to spend county money on hiring militias to attack people.
Viongozi hao walishikilia kwamba maandamano ya Azimio ya Jumatano hadi Ijumaa yangalipo, wakitaka serikali kuhakikisha usalama wa waandamanaji.
We are calling upon the residents of Mount Kenya not to be cowed, to come out in large numbers and join other Kenyans in expressing their opposition to the punitive taxes.
That the peaceful protests are planned for Wednesday, Thursday, and Friday this week are on, as earlier declared by our leaders. And no person, no authority has got the power to suspend the operation of Article 37 of our Constitution.
Let us talk about food for our people. And that conversation will take place on Wednesday, on Thursday, and Friday.
Azimio pia inasema kumekuwa na majaribio ya udukuzi wa wavuti wao wa kukusanya saini milioni 15, wakidai kuwepo mpango wa serikali wa kusambaratisha mchakato huo uliokuwa umepata saini milioni 1.2 wiki moja iliyopita.
We have had over 1,000 attacks on our website that is being used for collection of signatures. They have even cloned the website to try and confuse our supporters.
Haya yanajiri huku mahakama ya Milimani ikikataa kuzuia maandamano ikisema ni haki ya Mkenya yeyote kulingana na sehemu ya 37 ya katiba ya Kenya inayoruhusu mkusanyiko na maandamano ya amani. Mahakama pia imeweka tarehe ya Septemba 20 kusikiza kesi ambayo imepelekwa mahakamani kuwashtaki Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio Raila Odinga kwa tuhuma za kufadhili na kuendesha maandamano haramu nchini. Kadhalika, makundi ya kijamii yameendelea kukashifu mpango wa serikali wa kukabiliana na waandamanaji, wakiahidi kupeleka kesi yao kwenye mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC.
So Azimio met today in the PG, and Kenya Kwanza met also in State House. So these are going to be planned, and we are telling ICC, actually one of the claims we told ICC that they receive a budget of 64 billion pounds per year to deal with cases. And part of this money is preventing crime.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiendelea kufuatilia taarifa hiyo na kupata hisia kutoka pande tofauti, kwa hivi sasa navuka mbashara hadi katika kaunti ya Kilifi ambapo mwenzangu Tobias Chanji yuko ange na viongozi ambao ni wabunge wa kutoka upande wa Kenya Kwanza. Kwa hivi sasa Tobias, usukani ni wako.
Naam, bila shaka Agnes Gakunga, nimekupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka katika kaunti ya Kilifi. Kumbuka ni chini ya masaa 20 tu ambapo hiyo kesho itakuwa ni siku ya maandamano kama ilivyotangazwa na mrengo wa Azimio. Lakini lionao hapa si wabunge ila ni wagombea wa viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu uliopita kupitia chama cha UDA ambao wana maoni yao kuhusiana na maandamano haya ambayo yataanza hiyo kesho, na kama ulivyosikia wanaazimio wakisema kuwa si kesho pekee bali pia siku ya Alhamisi na vilevile siku ya Ijumaa. Wanasema kuwa eneo hili ni la utalii na huenda likaathirika kabisa. Tuanze na majina yako na uelezee hisia zako.
Mimi kwa majina naitwa Philip Mbaji, niligombea kiti cha ubunge eneo bunge la Rabai, na swala zima la maandamano, mimi nilikuwa naomba upinzani wasitishe maandamano, manake tumeona kwamba maandamano yanayofanyika hayana uhusiano na gharama ya uchumi kama walivyozungumza awali, lakini tunaona kwamba ni njama fiche ya kutingisha serikali ya William Ruto kuhakikisha kwamba labda wao wataingia katika madarakani na mlango wa nyuma.
Naam.
Tumeona ule uvamizi wa biashara za watu, tumeona uharibifu wa mali, tumeona hata matamshi pia ya viongozi wa upinzani. Kumekuwa na hali ya kukoseana heshima, hasa viongozi wa upinzani.
Ila upande wao walaumu polisi wakisema wao ndio wamekuwa wakitoa vurugu kwa maandamano haya.
Polisi hawezi wakalaumiwa, polisi ni binadamu. Tunaposema kuwa kutakuwa na maandamano ya amani na raia wakachukua sheria mkononi, wakachukua mawe, wakapura polisi. Polisi kumbuka, yuko na bunduki na yeye pia ni binadamu. Tumeona polisi wengi wamejeruhiwa. Kwa hivyo hatuwezi tukawalaumu polisi. Kama ni maandamano ya amani, wacha yawe maandamano ya amani. Na tuna sababu kwa nini tunasema yasitishwe. Hatuwezi tukawa na wiki inaanza Jumatatu alafu ishe Jumanne, siku tatu maandamano. Sasa hata kama ni gharama ya maisha itashuka kweli? Siku tatu watu hawafanyi kazi, wako barabarani.
Sawa, wacha usikize maoni ya wenzako. Tuelezee majina yako na ni kiti kipi ambacho uligombea katika uchaguzi huo mwaka jana.
Asante, naitwa Athman Matano. Mimi nilipigania kiti cha Sokoni Ward cha MCA na nikashindwa na kura mbili peke yake. Kwa hivyo mimi niko hapa katika Kilifi Town kusisitiza amani. Ningeomba vijana wetu, maanake maandamano haya tumeona kwamba wengi ambao wanaandamana ni vijana, wanaleta uharibifu, wamepewa pesa ili walete vurugu katika mji wetu wa Kilifi. Mji wetu unazidi kukua hivi sasa na pia ni mji wa kitalii. Kwa hivyo tungeomba vijana wasihusike katika maandamano ili tupate amani katika nchi yetu ya Kenya.
Kuna niwe sogea karibu, majina yako.
Kwa majina anaitwa James Charo Samaki, mgombeaji wa ubunge Ganze. Mimi nashtuka sana kuhusu maandamano yanaendelea, especially Kilifi na Kenya kwa jumla. Ningeliomba kitu kimoja tu, ya kwamba katiba inatuambia 37 kwa tuna haki ya kuandamana. Ni sawa kabisa, sikatai. Lakini swali ni moja. Hiyo katiba haituambii tuchome vitu vya wenyewe. Hiyo katiba haituambii tuchome matairi kwa barabara, kuharibu barabara. Kwa hivyo yale mambo tunayaona sisi, hakuna kitu chochote cha amani. Kitu kingine nataka kueleza ni kwamba lazima tuelewe kwamba tusipochunga hii amani ipotee kidogo, tutakuja lia wenyewe wa Kenya.
Kwa sababu ya muda, kwa sekunde 30 tafadhali, majina yako na kiti.
Mimi kwa majina ni Juma Katana Konde, coordinator wa chama cha UDA Kaloleni. Ningependa tu niombe vijana wa kaunti ya Kilifi na Kenya nzima kwa ujumla, tukatae kutumika. Raila pamoja na mwongozo, viongozi wote wa chama ama Azimio wanatumia vijana vibaya, na kama wanaona kile wanachokifanya ni sawa, wacha Raila, Kalonzo na wale wengine waweke watoto wao mbele, ndio wale vijana wafuate. Kuna vijana wengi ambao hawana kazi, badala ya kuwatafutia ajira.